Previously on Kitunguu.
Sikupenda venye ulikuwa unajifunga kwangu kama mshipi. Eh? Ni turn off mbaya msee. Baby girl ana need space saa zingine.
Anyway, juu tulikuwa tushakula tayari, si sasa tufanye kenye ilituleta hapa ama?
Unajua nini wasee? Dom, unajua nini?
Nini?
Unaweza nunua Rolex mpya from Ulaya, lakini huwezi nunua town.
Hey, you're killing it.
Kuna ingine mnataka kusikia?
Bring it on.
Haya, kujeni karibu niwaambie. Hii iko classified. Si lazima ukuwe doctor ndio treat a woman right.
Enyewe ziendelee kukaa mini experience. Eh?
So alisema life iko na ups and down, si ndio?
Ndio, kweli kweli.
Kweli kweli.
Kitu hakuambia hizo apps ziko kwa Play Store.
Wisdom tupu. Waambie Sultan.
Ish. Iko locked.
Legend.
So, Brother Omwami, it is simple as that. It is by the grace you are saved through faith. It has nothing to do with your efforts because it is a gift from God, okay?
Good stuff.
It gets even better, my brother. Let me tell you something interesting. Are you interested?
Okay.
There was a sacred and innermost area in the ancient temple known as the Holy of Holies. Say what?
Holy of Holies.
Very good. It contained an Ark of Covenant, the symbol of Israel's special relationship with God. Relationship with who?
With God.
Good. Holy of Holies was separated from the rest of the temple by the veil. By the what?
Hey bwana, maliza hizo sentences zako mwenyewe.
Anyway, brother, it was meant to separate or prevent people from carelessly entering God's glorious presence. Somebody say amen.
Hey, na by the way, tunachelewa, meeting iko kuanza. Tutamalizia hiyo ni baadaye. Lazima utaniambia hiyo story.
Hey! Sifomi iko ready watu wangu, simjibombe bonde proper. Babe.
Ah! Hapo sasa Cynthia. Ulikuwa wapi hizi matime zote? Hii department ya welfare kumbe imekuwa ikilag.
Muhimu. Si niliwaambia watu wangu.
Punguza ujeuri wewe. Usifanye tu revisit.
Bro, cheza chini, acha za ovyo. Ah. Daddy, nimekuwekea mingi, usiambie mtu, sawa?
Sawa mami.
So let me tell you something. When Jesus died on the cross, the veil was torn into two, from bottom to top. That means, Brother Omwami, sinners like you and the rest of the people could now access the God's glorious presence. Praise the name of the living God.
Amen, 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 amen.
You should read your Bible. Say amen.
Amen, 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 amen.
Very good. Let's go very fast.
Na watu wafiki. Hii miti inafaa kuanza mapema.
Hata ndio wamefika.
Finally mmefika. Nini mmewachukulia long hivyo?
Shida imekuwa network. Network iko slow hii maeneo.
Kwa hivyo gari mlipanda inatumia network.
Achana na story mingi. Meeting yafaa ianze.
Haya basi keti meeting ianze.
Time ni kidogo.
Na we ni nani?
Ah, na si mimi ni captain.
Captain, na mbona umebadilika hivyo?
Ah, nimefanya yoga, nikakula soya mingi, ndio kwa maana nimegrow. Ni maneno mingi lakini sikusumbua. Hey, uncle.
Tunaweza tufungulie na maombi.
Okay. Tuamini na tuombe. Father, in the mighty name of Jesus, we gather before you this afternoon to thank you for the gift of life, your grace and love. We thank you for our well-being and even the sheer fact that we are here this day to have this meeting. Please guide us, enable us to have a successful and a productive meeting. Grant us the wisdom to conduct ourselves and honor you in the process. I pray, trusting and believing in Jesus' name.
Amen. Uncle, asante sana for that prayer. Si mnajua kwa nini sisi wote tuko hapa?
Yeah.
Sultan, Tom na Atis wako na wimbo mpya ya kurekod na video pia inafaa ifanywe. So, inafaa tuchange pesa kama the team behind. Na mimi kama manager ndo nimeamua kuwa treasurer.
Ngoja kwanza. Captain, nani alikuweka manager?
Omwami wewe. Jina yangu mimi ni Captain. Na wewe ni?
That does not mean anything, my friend.
Exactly. Juu jina yako does not mean anything. Wacha nifanye kazi yangu mimi.
Sasa ni matusi, Captain. Ni matusi.
Calm down, brethren. It is not good to argue before women. Let's continue with the agenda of the meeting, please.
Surely.
Oh, so guys, inafaa tuchore budget, tuone what you can come up with. Artist, inafaa sasa muongee. Sultan, tuanze na wewe.
Kando na pesa ya recording na video, tunataka tukue na pesa ya motivation kwa budget.
I agree with you, Sultan. Motivation.
Haya, motivation, hiyo nimerecord. Next.
Na suggest model wa kuwa pia kwa video.
Unamaanisha Vixen babe?
Not really video vixen. Yaani msichana mwenye anaweza leta subscribers kwa YouTube hivi. Yaani ka yellow yellow hivi. So unajua babe.
Eh.
So unajua mimi cheza mimi kwa loyal.
Allow me to interject politely. What's the song about? Does it glorify God?
Anko, tulia, usiharibu tempo ya meeting. Utasikia song ikitoka.
I was just asking. Anyway, let's move on.
Na wewe Atis?
I think too, wardrobe na makeup ziko enough kwa part yangu. Pengine lemon na honey ndo inatakikana kuweka sauti nyororo.
Anything else?
I think tuna need a dancer. Wanakuanga muhimu sana.
Aya dancer. I believe hizo zimetosha. Tuanze kuchambua budget. So far, items tumeongelea ni recording, video, motivation, model, wardrobe, makeup, honey and lemon. Alafu na dancer, tuanze kupledge pesa. Mwenye ako na cash atoe sahi.
Acha mbio Mr. Manager. Haifanywangi hivyo. Si tuanze kuchambua hizo items in the order of priorities.
Of course recording na video ndo the most important. But hizo zote zinaingia kwa the process.
At least basi tujue cost ya each component. Point ni kujua estimate ya budget itatuguide vile tuna contribute.
Okay, Sultan. Recording na video ni how much?
Niko na producer wangu anaitwa Brian. Video anafanya na 15,000. Audio anafanya na 10,000. But ni mtu understanding. Anaweza tupea discount.
Hey, hiyo ni ng'ombe mzima.
So, that's 25K. Makeup kit ni how much?
Haiwezi pita 600. Ni si zile vumbi madem paka kwa uso alafu anakaa nyawawa.
You have some now, girl. Where do you get your makeups from?
Umewahi sikia kitu inaitwa Valon? Usiulize zaidi.
Haya. Alafu kuna motivation. Nyinyi watu. Sasa hapa kwa motivation, mnataka nini? Hii ilikuwa point yako Sultan. Unamaanisha nini?
A good question, Captain. What do you need motivation for when I'm here? The word of God is free, ladies and gentlemen.
Uncle, we si msanii. Tulia. Unaona nini wasee? Msanii huhitaji Ile kitu ya kumpa confidence ndio ile sauti ya ndani itokee. Sasa mimi nahitaji tu kitunguu, sipendi moshi.
I second.
Kwangu mimi ni yoga tu pekee imetosha. Sipendi mimea illegal.
Katambe.
Haya, do zianze kutoka. Kama ni pledges, pledges pia zianze kutoka.
Lead with an example, Captain. Si wewe ni captain, the floor is yours.
Omwami, una test patience yangu. Kwanza natoa thao. But na pledge 2K. Sema tena ngwe.
Natuma 2K kwa simu sahi mimi.
Pia mimi niko na thao. Acha nitume kwa M-Pesa.
Kwa hiyo thao ya Tom natuma 500 juu yake. Lazima nisome na ndume yangu.
Alafu mimi nafanya ile kitu 1500 naongeza juu ya ile ya Sultan.
Mwanaume ni effort, 1,000 on my account. Uwanja uko open kusindikiza.
Asante Omwami. Mungu akubariki.
So far tuko na 14,000 already. Great job guys. So audio tunaweza record lakini bado kuna deficit ya video na zile items zingine.
Pastor, sijasikia jina yako. Sadaka Katambe.
Enyewe, uncle, ni tani yako.
I have a better idea. Guys, how about you use all that money to support ministry? Or even buy Bible for all of us. What do you think, guys?
Uongo bwana.
Hey.
Uongo bwana, uongo.
Uncle.
Uncle. Unatoa pesa ngapi? Hatuna time.
All right, my son. I pledge 1,000 bob.
So that's a total of 15,000 guys. Ni pesa mzuri lakini kuna shortage. Meaning lazima to reduce budget.
Nakubaliana na wewe Captain. Mbona tunahitaji model wa video na Cynthia yuko hapa? Si Tom ni mwanaume wa Cynthia?
Sahi siwezi mind. Lakini sahi mimi ni homemaker. Na prefer ku make home yangu from the back end ama ni ajichani yangu.
Kweli kweli.
Hapo kwa makeup, by the way, haja gani kuincur hiyo cost na wewe Captain ni makeup artist?
Captain, cheza kama wewe.
Okay, ni sawa, nitaona. Lakini kuna story ya motivation na dance.
Uncle, si utuongeleshe wale mayouth wa church wa volunteer kudance. Hapa ni kusaidiana mchungaji.
I'll pretend I didn't hear that. You're crazy.
Ngoja. Si tuna need dancer tu mmoja. Mbona tuende mbali na captain hapo?
Kweli kweli.
Hebu tukue serious tumalize hii meeting, time ni mbaya.
Haya, niko serious. Captain amekuwa akilipia dance lessons. Amekuwa akiattend ama ni aje captain?
Punguza kelele, punguza kelele. Cheza chini. Chore hiyo story kabisa.
So ni ukweli.
Mnachoma. Time manze, time, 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 time.
Captain, si tutulie tu style moja ya kudance. Moja tu please, moja tu. Go Captain, go Captain, go Captain, go Captain, go
Hebu acheni za ovyo. Unajua kuna kitu moja hamja realize.
What is it, Captain?
Sultan amerequest budget ya kitunguu iwekwe kama motivation, si ndio?
Ndio apate confidence hiyo song ikuwe hit 100%.
Nani kama wewe masheri?
Ndume yangu pia lazima ipate yogurt. Proteins muhimu. Babe, si muscles zitakuwa strong. Voice itakuwa deeper. Ungurume kama simba.
Ndio manake. Si unajua tu mami.
Sasa si mnaona tangu tuanze hii meeting hakuna hata mmoja wenyu mwenye amenotice ati Sultan hana dread. Si the whole point ya kitunguu ilikuwa Sultan ameeshe nywele apate confidence.
Kama ni aje?
Kweli kweli.
Yeah.
Wait a minute. You are right. Sultan has become Samson.
It's you!